Karibuni darasani. Leo nina extension bob nzuri sana. Jina langu ni Farida Othman. Subscribe channel yangu, hakikisha ni mtu ambaye unatufuatilia mara kwa mara. Jamani, kwanza kabisa nataka nikwambie, unaposuka extension zingatia way. Je, way yako inaenda kukaa wapi? Style ya extension yako unaenda kuiweka upande upi? Baada ya hapo mengine yatakuwa ni rahisi sana. Wakati nasuka nywele yangu hii ambayo nitaitumia baadaye mbeleni, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na mafunzo yetu ya live, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kufanya makeup, tunafundisha vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na saluni. Sawa? Kwa nitakachokifanya hapa, nitakwenda kusuka mistari ya nywele tu ya mkono kawaida. Nywele ya mteja wangu leo ni ndefu kiasi, kwa hiyo itabidi nisuke kwa umakini vizuri ili nywele isijifunge funge. Sawa? Kufundisha nywele ya mikono tayari nilikwisha kusuka, unaweza ukapitia video za nyuma ukaangalia jinsi gani ya kusuka nywele ya mikono, itakusaidia. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba wale ambao mnahitaji kuja chuoni, karibuni. Tunapokea mwanafunzi ambaye hajui kabisa, yaani hujawahi kusuka, hujui chochote, huna idea, lakini tu unatamani kutumia fursa hii ya urembo. Karibu katika madarasa yetu, tutakufundisha vizuri na hata kama hujui chochote, kuanzia darasa la 7 kuendelea, hata kama hujasoma pia unapokelewa. Haya, nywele hizi za mteja ni ndefu kama nilivyokuambia, na mimi nataka nikashonee weaving, kwa hiyo nitazirudisha kwa upande wa juu na kuzishona kama hivi. Sawa? Baada ya hapo nitakwenda kuchukua weaving yangu hii hapa. Hii hapa unaoiona nitakwenda kuishonea hivi. Unaposhonea kuwa makini. Utachoma nywele ya mteja na utachoma kwenye weaving kwenye hii line kwa juu kabisa hapa kwenye maungio utafunga. Sawa? Hivyo ndio ambao tutakuwa tunashonea. Kwa wale ambao mnajua kushona nguo, nadhani hata kwenye kushonea weaving haitokusumbua sana. Wakati mwingine unaweza ukasuka weaving yako ikafikia sehemu ikatuna, una uwezo wa kuikata. Sawa? Ukiikata itakuwa ni smart zaidi. Japo kuna wale wengine wateja unakutana naye anakuambia nywele yangu mimi usiikate. Kwa hiyo unaweza kumshauri mteja wako vizuri kupata kitu smart vizuri, it's better kila kwenye kona. Hapa ninaposhona mwanzoni, weaving yako huwa umeikata, usizipandishie nywele, hazitokupa muonekano mzuri. Sawa? Tunaelewana jamani? Kwa wale ambao ni wageni, kama ndo mara ya kwanza unaiona hii channel, please na kuomba subscribe channel yetu uweze kujifunza vitu vingi zaidi. Kila siku tutakufundisha kitu kipya. Tunaelewana? Yani kila inapoitwa leo utasoma kitu kipya. Cha muhimu tu uwe ni mtu ambaye unajifunza mara kwa mara. Subscribe channel, jifunze, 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 fanya mazoezi. Tunaelewana? Kuna nywele umeiona huijui kusuka, tutumie kwenye namba hiyo WhatsApp, tutaenda tutakuelekeza vizuri kabisa. Unahitaji kujiunga kwenye magrupu yetu, tuma meseji kwenye namba hiyo ambayo unaiona katika screen yako. Sawa? Kushonea sio lazima ukanunue weaving ya gharama ndio uende ukashonee, hapana. Unaweza kununua weaving yako ya kawaida tu ya 11,000, 10,000 au hata zile za 8,000 ukajifunzia kushonea. Baada ya hapo ukishajua sasa ndio utaenda kwenye zile weaving ambazo ni za gharama ukawa na uwezo wa kuitumia. Sawa. Umeona nywele yetu ilivyokuwa nzuri. Baada ya hapo nitaichana vizuri, nitakwenda kumalizia upande wa mbele, kisha nitakwenda kufumua zile nywele ambazo mimi niliziacha pale awali. Nilikwambia zingatia way, zingatia nywele yako unaenda kuweka way sehemu gani? Si ndio hivyo? Sawa. Kwa baada ya kumaliza kote, tutakwenda kuzifumua hizi nywele. Unaweza ukaifumua na ukaipasi ili kuipa, nisemeje, ili kuifanya nywele yako inyooke vizuri zaidi. Lakini pia unaposuka extension kama hivi, zingatia nywele ya mteja iendane na ile weaving ambayo unaitumia. Mimi nikiangalia nywele ya mteja wangu hapa ina bleach upande wa chini. Weaving nayoisuka upande wa chini kama ina bleach, alafu chini kabisa ni nyeusi. The same na nywele ya mteja wangu ni vile vile. Tunaelewana? Kwa wale ambao mna graduation, nywele kama hii unaweza ukaisuka kwenye graduation yako, Una uwezo wa kusuka ni sehemu kazini, unataka kuwa smart, una uwezo wa kusuka hivi. Sio lazima kila siku uwe unasuka knotless, hapana. Jaribu kubadilika. Baada ya hapo nitakwenda kuiprune nywele yangu kwa sababu nataka ikae bob, ikae ni ilingane. Sawa sawa. Kwa baada ya kuiprune nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku ya leo. Jina langu ni Farida Othman na kukumbusha subscribe channel yetu. Unahitaji madarasa ya live, karibu darasani, njoo tukufundishe. Tunaelewana? Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unataka kuja darasani, huna idea yoyote, hujui chochote, njoo tutakupokea. Mwisho wa siku utatoa feedback ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa kwa baada ya hapo nitakwenda kuichana nywele yangu kama hivi. Mteja hata kama hatumii jeli, unaona nywele ilivyonyooka vizuri. Akitumia jeli ni sawa, asipotumia ni sawa. Cha muhimu muonekano uliomwekea ni muonekano ambao ni mzuri kabisa. Baada ya hapo mimi nitaenda kulaza nywele ya mteja wangu, nitailaza baby hair kama hivi. Jamani, final touch ya hii nywele, mtu akikwambia ni weaving, yani unaweza ukahisi ni nywele ya mteja, unaweza usiamini. Kwa mimi nakwambia kila kitu kinawezekana. Njoo darasani tukufundishe. Umeona final touch yake. Alipendeza sana mteja wetu. Jamani, mimi niseme asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi. Subscribe channel yetu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Una swali na chochote, usisite kuniandikia hasa katika upande wa comment. Asante na endelea kujifunza nasi. Jamani, ukigusa hii alama ya kengele kila tunapoposti utapata taarifa. Karibuni sana.